Kwamba Chuo Kikuu cha Kenyatta hii leo kimeadhimisha miaka 15 ya uhamasisho kuhusu ulemavu kwa wanafunzi na jamii kwa jinsi ya kutangamana na walemavu. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Cynthia Ochieng, swala ibuka lilikuwa haja ya vyuo vikuu nchini kukuza ujumuishi wa wanafunzi na watu wanaoishi na ulemavu katika vyuo hivyo. Hata hivyo, na kupata nafasi ya ajira vyuoni. Kunradhi.
Akizungumza alipohudhuria maadhimisho ya miaka 15 ya kutoa hamasisho ya jinsi ya kutangamana na watu wenye ulemavu, makamu chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Profesa Waceke Wanjohi aliweka wazi umuhimu wa kuwapa wanafunzi wote nafasi sawa licha ya maumbile yao au ulemavu.
And this is testament of our commitment to embrace inclusivity in our premier institution as we endeavor to strengthen our cohesiveness as a university community in a bid to create a conducive learning and working environment for all.
Kwa mujibu wa Waceke, chuo cha Kenyatta kimejitahidi kuwekeza katika miundombinu muhimu na hatua tofauti za kusaidia wanafunzi wanaoishi na ulemavu kuimarika kimasomo chuoni.
Each year, we admit many students with disability, and we continue to support them in diverse ways, such as renovating our building or remodeling our built environment to enable accessibility and ease of service delivery, providing a dedicated transport service that eases student movement within the university.
Mkurugenzi mkuu idara ya watu wanaoishi na ulemavu, Wizara ya Elimu, Frederick Haga, kwenye hotuba yake alisisitiza haja ya vyuo vikuu kukuza ujumuishaji wa watu wanaoishi na ulemavu katika vyuo hivyo.
I'm glad that the Vice Chancellor spoke about employment, and she said that KU is one of those universities that has a large number of staff who have disability. As a community, you are only able to influence your space. And so this is a message that should be going out to other institutions, other universities, that it is critical that we don't preach water and take wine.
Vilevile, Frederick alieleza kuwa wizara hiyo inajitahidi kuweka mikakati thabiti kuhakikisha kuwa wanapata nafasi ya kutoa mchango wao katika jamii hata baada ya masomo.
One of the functions that is coordinated by our office is that of functional assessment, a function which we jointly work with the Kenya Institute of Special Education. When we conduct functional assessment, it's about going out into the community, raising levels of awareness and sensitizing households that have children with disabilities about the importance of assessment so that intervention can be designed based on their time.
Huku haya yakijiri, wito umetolewa kwa jamii kubinafsisha suala hili la ujumuishaji wa watu wanaoishi na ulemavu kwa madai kuwa hatua hiyo itasaidia kuendeleza usawa wa wote kwa jamii. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.